Tufungue kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 51. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 51. Samahani mtumishi wa Mungu, kabla hujasoma, utasoma mstari wa kwanza hadi wa 11, utaruka utasoma mstari wa 31 hadi 37, alafu utaruka tena utasoma mstari wa 48 hadi ule mstari wa 51. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa ajili ya neno hili. Mfalme wa amani na Mungu mkuu, tunajinyenyekesha chini ya uweza wako Bwana, ukatuhudumie kupitia neno lako hili. Tu tayari sasa kusikia kutoka kwako. Mimi mtumwa wako nipungue, bali wewe Kristo uliyejaa utukufu uongezeke sana asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu kwa wema wako na uaminifu wako. Katika jina kuu la Bwana Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asubuhi ya leo tunaenda kuangalia ujumbe wenye kichwa kinachosema kuwa hodari katika Bwana. Kuwa hodari katika Bwana. Unaiandika, andika somo la leo ni kuwa hodari katika Bwana. Tumesoma kitabu cha Samueli wa kwanza. Hiki kitabu kilikuwa ni kitabu kimoja katika Biblia asili ya Kiebrania. Baadaye kikagawanywa vikatoka kitabu kimoja cha Samueli wa kwanza na kitabu cha Samueli wa pili. Kitabu hiki cha Samueli wa kwanza mwandishi wake kiuhalisia hajulikani, isipokuwa wanatheolojia wengi wanasema yamkini Samueli mwenyewe alihusika kuandika sehemu kubwa ya kitabu hiki. Sura karibu 24, nasemekana sura ya kwanza hadi ya 24 aliandika Samueli, na sura nyingine zinazofuata alikuja kumaliza Nathani pamoja na Gadi. Na aliandika kitabu hiki mwishoni mwa karne ya 10. Ni kitabu ambacho kinaanza kuelezea miaka 500 ya utawala wa wafalme katika Israeli. Na matukio mazima ambayo yapo katika kitabu hiki cha Wafalme wa kwanza yamechukua miaka 115. Matukio yote yaliyoanza ni miaka 115. Mada kuu katika kitabu hiki ni ufalme wa kimungu na kusudi lake, kusudi la kuandikwa. Kitabu hiki cha Samueli wa kwanza kiliandikwa kwa kusudi la kutumia yaliyopita kufundisha kizazi kipya umuhimu wa utii kwa Mungu, ambao ulikuwa dhamana ya wafalme, ulikuwa dhamana ya mafanikio na kufurahi kwa Israeli katika nchi ya ahadi. Kitabu hiki ilikuwa ni kutumia yaliyopita umuhimu wa utii kwa Mungu kuwa ni dhamana ya mafanikio na kufurahi ya Israeli katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa ameweka. Mungu alikuwa anakielezea, Samuel alikuwa anaelezea kizazi kipya umuhimu wa utii, kwamba hawa watu sasa Mungu aliyewatoa Misri akawaweka pale katika nchi ya ahadi Kanaani, ni Mungu anayehitaji wamtii. Jamani, Bwana asifiwe. Waonesha kwamba ili waendelee kukaa pale na kufurahi inabidi watii. Akaonyesha mifano ya watu ambao hawakumtii na pale ambapo walikengeuka na kuacha kumtii Mungu, madhara yaliyowapata wazazi wao. Sasa anawaonesha kizazi kipya ili wasirudie yale makosa ambayo yalitendwa na wazazi wao. Jamani, Bwana asifiwe. Katika sura hii ya 17 umeweza kuona wahusika wakubwa kama watatu. Mtu wa kwanza ni Samueli, ambaye hasa ndiye mhusika mkuu katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza. Huyu Samueli yeye tunafahamu alikuwa ni mtoto wa Elkana pamoja na Ana. Ni mtoto ambaye aliombwa kwa Mungu na alitolewa moja moja kutoka kwa Mungu baada ya Ana kumwomba Mungu, kwa sababu alikaa muda mrefu hana mtoto.
Akamlilia Bwana, akamwomba Bwana na Mungu akampa mtoto. Mungu alipompa mtoto Hana, Hana akamtoa sadaka, akamtoa kuwa dhabihu kwa ajili, akamtoa wakifu kumtumikia Mungu. Akampeleka kuhani Shilo, akampeleka pale Shilo kuishi na kuhani Eli. Akalelewa pamoja na kuhani Eli pamoja na watoto wa Eli. Jamani, Bwana asifiwe. Na huyu Samueli alipokuwa baadaye alikuja kufanya huduma kuu tatu katika Israeli. Huduma ya kwanza aliyoifanya Samueli alikuwa mwamuzi na ndiye mwamuzi wa mwisho katika taifa la Israeli, akiwaamua watu. Huduma ya pili, Samueli alikuwa ni kuhani. Na huduma ya tatu alikuwa ni nabii katika Israeli. Alikuwa ni msemaji kwa ajili ya Mungu, analeta ujumbe wa Mungu kwa watu wake. Jamani, Mungu wetu asifiwe. Lakini mtu wa pili ni Daudi. Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese. Yese ambaye alikuwa ni mjukuu wa Boazi kwa Rutu. Baada ya Boazi kumuoa Rutu, huyu Yese alikuwa ni mjukuu wa Boazi, ambaye Yese huyu ndiye aliyekuja kumzaa Daudi. Daudi alikuwa ni kijana ambaye ana sifa kubwa hata katika Biblia kwa sababu ya maisha yake na moyo wake wa kumpenda Mungu tangu ujana wake. Alikuwa na moyo ambao ulikuwa umenyoka, alikuwa ni mtu mwenye upendo na aliyekuwa anamcha Mungu na kumwogopa Mungu. Pamoja na mapungufu kadhaa ambayo aliyafanya alikuwa nayo Daudi, lakini moyo wake Mungu aliupenda kwa sababu alikuwa na moyo mnyoofu wa kumpenda na kumwogopa Mungu. Mahali ambapo alikosea, Daudi alirudi kwa magoti, alirudi kwa machozi akimlilia Mungu. Haya ndiyo alikuwa maisha ya Daudi. Na Daudi hapa sura tuliyosoma anaenda kukabiliana na Goliati. Wanatuajua wanasema alikuwa na miaka kuanzia 14 hadi 17 hapo. Alikuwa ni kijana mdogo. Jamani, Mungu wetu asifiwe. Lakini mtu wa pili, wa tatu ambaye nataka tumwangalie kwa ufupi hapa alafu tuendelee na ujumbe wetu ni Goliati. Goliati alikuwa ni Mfilisti aliyekuwa anatoka katika mji wa Gath. Huu mji wa Gath ulikuwa unasifika sana kwa kutoa watu majitu wenye nguvu, watu waliokuwa hodari, watu waliokuwa mashujaa na walikuwa na maumbo makubwa. Sasa taifa la Israeli lilipoenda vitani pamoja na Wafilisti, Goliati anasimama. Na huyu Goliati Biblia imemuelezea mstari wa kwanza hapo, kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema Goliati alisimama na urefu wake tu alikuwa ana mikono 6 na shibiri moja, mikono 6. Unaposikia mikono kwa vipimo vya Kiisraeli wanaanzia kiwiko mpaka kwenye ncha ya kidole karibia sentimita 46. Sasa ukipiga mikono 6 na shibiri moja ni kama mita 3, karibu mita 3. Yaani urefu wa mita 3 ulikuwa inapanda na kwenda hewani, mnaofahamu vipimo. Jamani, Mungu wetu asifiwe. Karibia mita 3. Lakini kichwani mwake alikuwa amevaa chepeo ya shaba. Alafu kifuani alikuwa amevaa dirii. Na uzito wa dirii Biblia imesema alikuwa una shekeli 5,000. Shekeli kwa kipimo cha kawaida, shekeli moja ni gramu 16. Sasa ukichukua hii gramu ukarudisha kwenye vipimo vya kawaida vya kilogramu ambazo tunazitumia leo, hii dirii iliyokuwa kifuani ilikuwa karibu na kilo 80. Karibu kilo 80. Yaani hiyo ndio navaa kifuani kwa ajili ya kulikinga hili baba. Bwana atusaidie sana. Alafu alikuwa amevaa mabamba miguuni. Alafu ameshika mkuki. Alikuwa ana mkuki. Mkuki wake, yeye anasema kichwa cha mkuki na shekeli 6,000. Karibia kilo 10. Sio mkuki, ni kichwa cha mkuki kina karibu kilo 10. Alafu ana mtu anayemshikia ngao mbele yake. Kwa hiyo libaba likisimama urefu karibu mita 3. Kifuani inayolilinda mishale isipite karibu kilo 80. Kichwa tu cha mkuki ni karibu kilo 10, kichwa tu. Kwa hiyo ni libaba, alafu linatisha, lina maneno ya kebeli, lina maneno ya vitisho.
Jamani, Mungu wetu atusaidie sana. Sasa tuangalie nini maana ya kuwa hodari. Tunaposema kuwa hodari, maana yake ni kuwa na ujasiri wa kukabiliana na jambo lolote linalokuja mbele yako bila kujali ugumu wake wala ukubwa wake. Unakuwa na ujasiri wa kukabiliana nao, hauogopi. Unaweza kukabiliana wote. Mtu hodari haogopi. Mtu hodari anaweza kukabiliana na jambo lolote. Yeye aanze kupiga mahesabu ili ni zito kiasi gani, ila anakabiliana nalo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Pamoja na hiyo, kuna mambo ambayo yanaweza yakakupelekea mtu sio hodari. Kuna mambo yanaweza yakakufanya ukose kuwa hodari. Jambo la kwanza ambalo linaweza likapelekea mtu wa Mungu usiwe hodari, la kwanza ni kuangalia ukubwa wa tatizo. Naomba msomaji wangu nisomee mstari wa 24. Kuangalia ukubwa wa tatizo. Biblia inasema hawa watu wa Israeli walipotoka wakamwangalia Goliati alivyo, wakaangalia ukubwa wake na uzito wake na urefu wake na nguvu zake. Biblia inasema wakaogopa na kukimbia. Siku zote unapoanza kupiga takwimu na kuangalia ukubwa wa tatizo, utaliogopa. Unapoanza kuangalia uzito wa tatizo, utaliogopa. Yaani ukiangalia ukaanza kupiga mahesabu ya tatizo, moja kwa moja unaingiliwa na hofu, unaingilia na mashaka, inakachofuata ni hofu na huwezi kuwa hodari tena kukabiliana nalo. Lakini ukisoma sura ile Hesabu 13:28, Hesabu, Biblia inatueleza habari za Musa amewatuma wapelelezi katika nchi ya Kanaani. Biblia inasema walipofika wakakuta wale majitu walikuwa ni watu wawili tu, Joshua na Kalebu, walioleta habari. Lakini wale wengine walipoenda wakayaona yale majitu, wakaona jinsi walivyo. Biblia inasema wakaanza kuwaona hawa watu hatuwawezi, na wakaja na maneno ya kukatisha tamaa, wakasema sisi tulipowaona tulijiona kama mapanzi. Mungu atusaidie. Lakini Torati 1:28 Musa anawasimulia kizazi kingine, anasema watu tuliowatuma watuletea vitisho, wakasema hao watu ni hodari, kwanza majumba yao yamejengwa mpaka mbinguni. Unajua ukiliogopa tatizo na lenyewe linakuwa kubwa zaidi. Yaani baada ya kuogopa, yani waliangalia nyumba kwanza, hizi nyumba mpaka mbinguni, hao tutaweza kupambana nao. Ukishaliogopa tatizo ndio linakuwa kubwa zaidi. Jamani, Mungu atusaidie. Jambo la pili ambalo linaweza likasababisha mtu ushindwe kuwa hodari ni kutotambua uwezo wa Mungu. Kutotambua uwezo wa Mungu. Msomaji wangu mstari wa 11. Waliposikiliza maneno yale ya walipomsikiliza Mfilisti, wao macho yao yalimtazama Ufilisti na ukubwa wao, hawakujua Mungu aliye katikati yao. Jamani, Bwana asifiwe. Wakamtazama yule Mfilisti Goliath, wakasema, sisi kwa kiatu tunasema mawe, mawe ndio kushangaa kwetu haya. Wakasema mawe, yani hapa sasa wakala mbio. Hawakujua uwezo wa Mungu walionao. Jamani, haleluya. Kutotambua uwezo wa Mungu wako, hiyo ni shida. Jamani, Mungu atusaidie. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, usipotambua uwezo wa Mungu wako utaogopa. Na ndio maana watu wengi wameogopa na kukimbia. Wengine wameogopa kwenye vituo, wengine wamealikwa kwenye mikutano wamekimbia, wengine wametoroka kwenye mazingira ambayo Mungu ameweka watu. Ni kwa nini? Wameangalia matatizo, wameshindwa kujua uwezo wa Mungu aliye naye. Jamani, haleluya. Ngoja nikwambie, ukiwa na bunduki, bunduki ni silaha inayoogopesha, si ndio watu wa Mungu? Ukiwa na bunduki lakini hujui bunduki inafanya kazi, wala hujui nguvu ya hiyo. Nikaikupa pastora hapa. Hapa akatoka jamaa amebeba
Rungu. Usipojua maana ya bunduki utakimbia na bunduki, unamkimbia mwenye rungu. Wanaweza unakimbia hujui una nini? Watu wengi shetani anatutisha na tuogopesha. Usipomwelewa Mungu wako utaogopa, utafedheheka, utakuwa mlegevu, utakuwa dhaifu. Nataka nikwambie, kutaujua uweza wako utakimbia, una bunduki unamkimbia aliyebeba rungu. Unaanza kusema, oh, unajua wewe acha bwana, hiki kijiji kina wachawi hiki. Yaani eti bwana wewe acha kuna wachawi. Mimi nikajiuliza, hivi wachawi kuna mchawi gani? Ni mchawi gani? Ni mganga gani? Ni nani uwezo wa kusimama mbele ya Mungu wetu? Ni nani? Ukirogwa ni matatizo yako. Ukikatwa kuchwa ni matatizo yako. Mungu uliye naye ni muweza, usiogope. Jamani ame. Jamani ame. Jamani ame. Lakini jambo lingine ni kuogopa vitisho. Unajua vitisho viko pote. Na adui huwa ana vitisho. Unajua mtu asiyekuwa na nguvu huwa anaongea sana. Ukikuta mtu anataka kugombana na mtu mpaka anavua na shati, anavua vyote, unajua jamaa huyo hana nguvu. Mwenye nguvu huwa haongei. Mwenye akili huwa hajitambi sana. Anayejua huwa ni mstaarabu, huwa ni mkimya. Ukiona mtu mambo mengi hajui. Jamani Bwana atusaidie. Jamani Bwana atusaidie. Msomaji wangu ule mstari nani? Endelea mstari wa 9. Mchague mtu anatamba. Jamani Mungu atusaidie. Hawa Waisraeli wakatishwa na vitisho vya Goliati. Mungu atusaidie. Ngoja nikwambie ndugu yangu, duniani vitisho vipo vingi. Huwezi kuishi bila kutishwa, maana tabia ya shetani ni kutisha tu. Lakini yule jamaa anajua hawezi. Jamani anajua hawezi. Sisi kwetu kuna vicheche. Wangapi wanafahamu vicheche? Vicheche huwa ni tunaendaga tu vinyama tudogo. Tunapiga, tuna vitisho. Ukikutana navyo sehemu, kwanza kanashutua. Wow, lakini kakikushutua kanakuwa kameshaangalia njia ya kukimbia iko wapi. Alafu sasa kakishutua tu ora. Lakini ukigeuka tu kakakuangalia uso, kanakuwa kameshaandaa njia na shimo la kukimbilia. Shetani ana vitisho. Ukiviogopa mpendwa, ukisikiliza vitisho vya adui utaweza kumtumikia Mungu. Ukisikiliza vitisho vya adui utakimbia kituo mpaka kituo. Ukisikiliza vitisho vya adui utaweza kukaa hata mahali hapa. Ukisikiliza vitisho vya adui uso wako utakuwa na makunyanzi kila siku. Ukisikiliza vitisho vya adui utakuwa ni wa kulia kila siku. Ukisikiliza vitisho vya adui hautaweza kuleta utukufu kwa Bwana. Ukivisikiliza umeliwa. Jamani, si tunatumika kwenye vitisho? Viongozi wa mtaa wanatupiga mtisho, nani wanatupiga mtisho? Ukienda kufanya mkutano ni vitisho, ukianza maombi mtaani ni vitisho, ukienda nini vitisho. Kuna wengine wametishwa huduma wameacha. Mpendwa, ukikubali vitisho utaweza kuwa hodari. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na hayo, tufanye nini? Mambo ya kufanya ili uweze kuwa hodari. Jambo la kwanza, amini uweza wa Mungu. Mstari wa 45, msomaji wangu haraka. Amini uweza wa nani? Naipenda hiyo.
Mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyowatukana.
Daudi Alimuona Goliati. Ni kweli Goliati alikuwa anatisha. Ni kweli Goliati alikuwa ni hodari wa vita. Lakini Daudi alipojiangalia kijana mdogo, akamwambia, wewe Goliati usinitishe. Sio mimi ninayekujia, bali ninakujia kwa jina la Bwana. Ninakujia wewe Goliati, nitapambana nawe si kwa nguvu zangu, ila nitapambana na wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. Nataka nikwambie ndugu yangu, ukishindana kwa akili zako hautaweza. Hebu simama, utambue uwezo wa Mungu. Ni Mungu atakaye kutetea, ni Mungu atakaye kuwezesha, utashinda tu. Haleluya. Tambua uwezo wa nani? Danieli 3:17 unakutana habari za Shadraka, Meshaki na Abednego. Nebukadneza akawapiga mkwara mwingi na vitisho vingi, akawaambia nyie, alafu akasema ni Mungu gani? Yaani alijiroga hapo. Maana yeye akamwambia ni Mungu gani atakayeweza kwa. Unajua Mungu anapendaga mechi kama hizo. Ukishamtaja kwenye matukio kama hayo, anasema hapa ndo penyewe, soma kwa Elia uone. Yaani alipotaja kwa Mungu gani, wakamwambia wewe Nebukadneza, Mungu tunayemwabudu sisi ana uwezo wa kutuokoa. Mungu tunayemwabudu ana uwezo wa kutuokoa. Sema amina. Tambua uweza wa Bwana. Uelewe vizuri Mungu anaweza kiasi gani. Jamani, Mungu wetu asifiwe. Siku moja nakumbuka ilikuwa mwaka 2012, niko form 3. Akaja mganga maarufu mjini kwetu. Akaja mganga maarufu mjini kwetu. Anatisha watu. Nikiwa kijana mdogo, miaka kama 16, 17. Nikamwambia vijana wenzangu tunafunga maombi siku 7, tunamwendea huyu mganga, ni nani aje kutamba kwenye anga letu huyu? Tukaenda na uniform zetu na begi mgongoni na Biblia kubwa tumebebelea, tunaenda. Maandiko mengi hatujui, lakini tunamjua Mungu anaweza. Yaani ukituuliza sasa hatuna mengi, tunajua Mungu ni. Alafu tukienda hatuna mengi, sasa tunataka tuunguze pepo aliye tuondoke. Hata kuongoza sala ya toba hatujaelewa. Ila tu tunataka Mungu wetu aonekane. Tukamwendea mpaka kwenye chumba lake, kana alikuwa amejenga kakijumba hivi kwetu na vita viduku, kanyasi kuanzia juu mpaka chini. Tukaingia mle, akatoka mle anatawasanya vijana. Tena nilishajua habari zenu tangia mwanzo kwamba mtakuja. Sasa leo mnataka kufa. Akasema wewe mzee huwezi kutuua sisi. Akaangalia vijana akichukua bakora kuvipiga anaweza, lakini kuvipiga hawezi, kuviua ngumu. Hao watoto wamekula nini? Kumbe watu wa Mungu tumefundishwa habari za Mungu. Mwenye uweza anayemjua Mungu ni jasiri kama simba, ni jasiri kama simba. Jambo la pili, tambua thamani yako kwa Mungu. Mstari wa 26.
Mstari wa 26 anasema Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanikiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Mungu akubariki. Daudi anauliza, huyu Mfilisti asiyetahiriwa anawezaje kuyatukana majeshi ya Mungu? Majeshi ya Mungu aliye alitambua thamani yake kwa Mungu kwamba yeye Israeli ni jeshi la Bwana. Ndugu yangu, nataka nikwambie, tambua thamani yako kwa Mungu. Wewe ni nani hasa kwa Mungu? Ukitambua thamani yako kwa Mungu utakuwa hodari kukabiliana na kila linalokuja mbele. Lakini usipotambua thamani yako kwa Mungu utakuwa mtu wa kubabaika. Utakuwa mtu wa kulia kama yatima, kumbe wewe sio yatima. Utakuwa unalia kama mtu asiye na wazazi, kumbe wewe una baba. Hata kama ulimwengu umekuacha, wewe una baba. Alafu wewe ni mheshimiwa katika serikali ya mbinguni. Yesu alishasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Tumechaguliwa, tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini pia tumepewa wito mkuu wa kuwakilisha ufalme wake duniani. Wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Hata Nywele zako zimehesabiwa, haiwezi kupotea hata moja vitani. Wewe tambua thamani yako kwa nani? Silialie kama yatima. Wewe sio yatima, una baba kuzidi mababa wote, una mfalme kuliko wafalme wote. Ndugu zangu tuko pamoja, ndugu zangu tuko pamoja, tupunge kwa Mungu. Naelekea kumaliza sasa. Oh, haleluya. Timotheo wa pili 7. Paulo anamwambia Timotheo, anamkumbusha Timotheo, anamwambia lakini Timotheo, mimi namkumbuka Mungu nilipokuwa katika Asia. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Mungu wetu asifiwe. Jamani Mungu wetu asifiwe. 1:6. Ni Joshua 1:6. Joshua 1:6 Mungu anamwambia wewe Joshua, nimekuchagua wewe ndiye utakayewarithisha watu wangu nchi ya ahadi. Ni wewe. Na leo nataka nikwambie asubuhi ya leo, ni wewe. Mungu aliyekuchagua ni wewe, sio mwingine, ni wewe. Utakayesababisha uamsho ni wewe. Utakayesababisha kijiji chako kiokoke ni wewe. Utakayemtambulisha Mungu ni wewe. Wewe ndiye Elia wa leo, wewe ndiye Danieli wa leo. Ni wewe umechaguliwa katika majira haya. Kuna wimbo mmoja wa Kiingereza anasema I know who I am. Huyu mwimbaji nampenda. Yaani anasema najitambua mimi ni nani. You must know who are you in God. Lazima ujue wewe ni nani katika Mungu. Thamani yako kwa Mungu ni ipi? Jamani Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu. Lakini jambo la tatu, kumbuka yale Mungu aliyokutendea. Kumbuka yale Mungu aliyokutendea. Mstari wa 37. Msomaji wangu tufanye haraka. Ndio. Daudi anasema Bwana aliyeniokoa. Kumbuka yale Mungu aliyokwisha kutenda juu ya maisha yako. Yale jinsi Bwana alivyokuokoa, Bwana alivyokuepusha na mauti, Bwana alivyokuokoa kipindi cha nyuma. Huyo huyo Mungu hajabadilika. Simama na shuhuda zako iwe nguvu ya kusonga mbele. Usifanye kosa baya la kusahau Mungu aliyokwisha kukutendea kwenye maisha yako. Ukaona shida ya leo ukaona ndio mwisho wa dunia. Mungu aliyekuokoa mwaka jana atakuokoa na mwaka huu. Mungu aliyekutendea miaka 10 iliyopita atakutendea na mwaka huu. Jamani amina. Timotheo wa pili 4:17 Paulo anamwambia Timotheo, ninakumbuka Mungu aliyeniokoa pale Asia wakati ninahubiri Injili. Nilipita kwenye mapito magumu lakini Bwana akaniokoa. Jamani Bwana asifiwe. Na Wakorinto wa pili 1:10 pia anasema naye alituokoa katika mauti kuu, na huyo huyo Mungu aliyetuokoa katika mauti kuu ataendelea kutuokoa hata sasa. Nasema ndugu yangu, ataendelea kukuokoa hata sasa. Ataendelea kukuokoa hata sasa. Ataendelea kukuokoa hata sasa. Usisahau mtu wa Mungu, endelea kukumbuka yale Bwana aliyokutendea. Utakapo matokeo yatakayotokea mahali ambapo utakuwa hodari, jambo la kwanza utapokea ushindi. Utakuwa mshindi siku zote, utakuwa hodari siku zote. Kila jambo litakuja litakalokuja mbele yako halitaweza kukuzuia. Utakuwa mshindi siku zote, maana umeamua kumtumainia Bwana, maana umeamua kumwangalia Yesu. Ukiwa hodari utashinda kila jambo linalokuja mbele yako. Hakuna bahari itakayoziba, hata kama ni bahari ya Shamu itayeyuka, hata kama ni Yordani itayeyuka, hata kama ni Goliathi ataanguka. Wewe songa mbele Bwana. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu atatukuzwa kupitia wewe. Ukiwa hodari Mungu atatukuzwa. Unajua Mungu wetu ana nguvu nyingi, anatafuta mtu aliye hodari. Ngoja nikwambie ndugu yangu, Mungu hataki kutembea na mnyonge mnyonge. Soma Mwanzo hadi Mungu atembeagi na wanyonge. Anawatafuta wakina Paulo majasiri, anawatafuta wakina Danieli wasioogopa hata kama wako ugenini, anawatafuta wakina Shadraka haogopi, anawatafuta wakina Joshua ambaye wameshafika Kanaani, lakini bado anawaambia watu, mimi sitaki kukaa tambarare, nataka mnipeleke milimani, maana nataka Mungu wangu aendelee kudhibitika kupitia mimi. Ukiwa mnyonge hutauona mkono wa Bwana, lakini pia usipokuwa hodari utakuwa ni mtu wa kushindwa kila siku. Ukifanya unashindwa. Umeanzisha ujenzi wa kanisa unaogopa vitisho, unashindwa.
Naogopa. Shetani anakuja, Farao anajitutumua, anasema je, mimi siwezi hivi. Ukifanya hivi sasa tuone mkutano, anakuambia huu mkutano kijiji cha Kingirigi aliingia jamaa mmoja akapigwa, akafa, akaweuka, anasema ye, wingu limehama. Ukienda huko unafanya kile unachokifanya unaacha. Utakuwa ni mtu wa kushindwa siku zote. Nisikilize nikwambie mtu wa Mungu, wala Mungu hatakuzwa kupitia maisha yako. Nataka nikwambie ndugu yangu, Bwana anataka kufanya hodari asubuhi ya leo. Tusimame. Bwana anataka kufanya hodari. Paulo anasema sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Bwana anataka kufanya kuwa shujaa, uwe Paulo wa kizazi hiki. Bwana anamtafuta Elia wa kizazi hiki.
Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Simama mbele, sogea mbele, watumishi wa Mungu, twende kumwomba Mungu kwa pamoja. Wewe unayesema nataka Bwana anifanye kuwa hodari leo, sogea mbele twende kumwomba Mungu pamoja. Bwana yuko hapa, anataka kufanya uwe hodari, anataka kufanya uwe shujaa, anataka kufanya kuwa Daudi wa kizazi cha leo, anataka kukufanya kuwa hodari. Baba saka riabobo yekerabobobosa riamoja karabasaya riabobobosa. Serikali ya wanafunzi, naomba tusaidiane tuombee watu wa Mungu hao kwa pamoja. Rabababasaka robo yakarababasaya rabababasaka. Bwana anataka uache historia. Bwana anataka utumishi wako uache alama katika ulimwengu leo. Anataka uache alama leo. Rababasaka, katika jina la Yesu. Bwana, nawaweka watoto wako hao mikononi mwako. Kristo Yesu, Mungu aliye hai, wape roho ya kuwa hodari, wafanye kuwa majasiri na hodari katika wewe. Wasaidie Bwana, neema yako Kristo iwe juu ya maisha yao. Wasaidie Mwokozi, watetee Bwana, wapiganie Jehova. Achilia roho ya ujasiri ndani yao, achilia roho ya ujasiri ndani yao. Ondoa roho ya hofu na mashaka, ondoa roho ya hofu na mashaka ndani yao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele.